Unwani ya khutba yetu ya leo ni kaifa naishu maa alquran, yani tutaishi vipi sisi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuelewe kwamba tunapotaja Qur'ani, hadi ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi inaingia automatic katika mazungumzo yetu, kwa sababu mwalimu wetu mkubwa alotufahamisha Qur'ani ni Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo tunapozungumza Qur'ani huwa tunazungumza pia sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa sababu ya umuhimu wake ndiyo tukachagua unwani hii, na hakuna jambo ambalo Mtume alimshtakia Mola wake katika zile zama ambazo zimeitwa ndizo zama bora, khairul quruni qarni. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi atuambia karni bora ni zile zama zake. Alimshtakia nini Mola wake subhanahu wa ta'ala? Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Hawa waliotajwa hivi katika Qur'ani ni wale watu ambao walikuwa saa zote wako na Qur'ani. Usiku ukitembea katika Madina unasikia mivumo katika thuluthi ya mwisho, watu wanaihuisha Qur'ani katika masiku yao. Lakini Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akasema inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ikiwa haya yalisemwa katika zile karni bora, je, leo sisi tusemeje? Ikiwa katika karni bora Mtume alisema hivyo na Mwenyezi Mungu akataja yale malalamiko yake ndani ya Qur'ani, sisi leo tusemeje? Kila mmoja ajijua nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu ajijua nafsi yake. Kitabu hiki Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa tahaddi. Hakuna yoyote katika ulimwengu namna atavofikia katika kiwango cha maarifa na usomi na ubingwa katika kuandika, aandike kitabu kisha aseme katika utangulizi wa kitabu kile kwamba kitabu hiki hakina makosa ndani yake ila kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja zile herufi za mkato ambao zilikuwa hazikuzoeleka wakati wa Waarabu kuzungumza lugha hii. Lugha hii imetajwa katika Qur'ani peke yake, lugha za kutajwa herufi moja moja, alif, lam, mim. Hawakuwa Waarabu wazungumza lugha hii kabisa, lakini walipokuwa watia vidole vyao katika masikizi yao wasisikie Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta lugha ambayo wao hawakuizoea. Waliposikia alif lam mim, wakatoa vidole vyao katika masikizi. Kunani? Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Lile ambalo walikuwa hawataki kulisikiza likawa ndilo linalofuatia. Nyinyi mumetoa kusikia maana alif lam mim, haya sio mfumo wa Waarabu kuzungumza hivyo. Sasa ina kunani? Wakitoa waambiwa dhalika alkitab, hiki ni kitabu kitukufu chenye adhama, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, ni mwongozo wa watu wenye takwa. Kwa hivyo sifa ya kufaidika na hiki kitabu, jipime katika masala ya uchaji Mungu wako, kiasi unavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utaweza kufaidika na kitabu hiki.
Mizani ya wewe kufaidika na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uchaji Mungu wako, kiasi gani unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitabu hiki ya Allah wataka tufanyeje? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, ya Muhammad salawatullahi wassalamu alayhi, kitabu tumekuteremshia mubarakun, chenye baraka, liyadabbaru ayati, ili waweze kuzizingatia zile aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na wale wenye akili wapate mauidha baada ya kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sa angalia kitu gani anachokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi na wewe kiasi gani tunalitekeleza jambo hili. Hiki kitabu chataka kusoma, si kusoma tu, bali tukifahamu vizuri na kiwe hadhiri katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ni mwongozo hiki kitabu katika maisha yetu. Ingawa juhudi ya kuhifadhi imefanywa kiasi kikubwa, lakini juhudi ya kufahamu na kuzingatia bado ikali ni dhaifu sana. Juhudi ya kuhifadhi, walillahi alhamd, hatuwezi kumtoa Mungu shukurani. Katika kipindi cha miaka 30 iliyopita juhudi kubwa sana imefanywa katika kuhifadhi, lakini yatakikana ifanywe juhudi mudhaaf, maradufu ya kule kuhifadhi, iwe ni kufahamu na kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozingatia maneno ya Mwenyezi Mungu kunapatikana nini? Tunapozingatia maneno ya Mwenyezi Mungu, mwanadamu anaweza kujifahamu, kwa sababu Qur'ani inamzungumzia mwanadamu kwa hali zake zote, ili aweze kuzingatia yale maneno ya Mwenyezi Mungu na angalie vile anavyoishi, yuwaishi kiasi gani yeye kuwa karibu na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Sasa katika kuzingatia, kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo tofauti tofauti. Kullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja atafanyiwa tashili anapozingatia maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kiasi vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwezesha. Je, ikija pahali sasa ukaizingatia aya ukashindwa kufahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ma faratna fil kitabi min shay, hakuacha katika kitabu hiki kitu. Swali lako lolote lina jawabu. Sasa mimi nimetaka kuzingatia Qur'ani, nikafika pahali nikashindwa, nifanyeje? Fasalu ahla dhikr. Sikia jawabu la Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakujibu wewe katika tasaulati zako, katika yale masuala ambayo wewe umeyaeka, umeyapose kwamba mimi ndiyo nataka kuzingatia, lakini mbona hapa nimeshindwa kufahamu siri iliyoko kwenye aya hii. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ni jawabu la kumjibu mwanadamu kwamba wewe huna njia hata moja ya kukwepa kuitekeleza lile jukumu lako. Ukishindwa wewe kufikia kwenye natija, umepewa mbinu ya kwenda ya kuweza kufikia lile kujawabu la swali lako, ni kwamba uwaulize wale ambao ni wajuzi uweze kupata jawabu. Sisi tuna haja kubwa sana kufungua ukurasa mpya katika maisha yetu, katika kuangalia vipi tunaathirika na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatuathiri katika maisha yetu ya kila siku. Vipi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi tunayapa uzito unaostahiki katika maisha yetu? Kwa sababu wengi wetu tumeshughulishwa kiasi cha kuwa ukimuuliza Muislamu, wewe katika siku yako una wakati kiasi gani wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wacha kuzingatia na kuangalia undani wa maana yake, mujarradi tilawa. Ukimuuliza kila Muislamu, una wakati kiasi gani kila siku wewe ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu? Wengi wetu tutajitolea taalili, tutajitolea visababu katika kujishughulisha na mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutukulia dhamana kwenye mambo yale. Tutasemaje? Sisi twapelekwa mbio, shekh, twapelekwa mbio na kutafuta riziki. Umeshindwa kupata hata nusu saa kukaa kutuliza moyo wako kwa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu moyo wa mwanadamu haupati utulivu kwa hizi mbio tunazokwenda. Kama ulikuwa unapata utulivu kwa hizi mbio unazokwenda, basi kwa nini mtu anakwenda mbio kutoka anapoinukia na hakuna mkubwa leo wala mdogo, mke wala mume, wote wenda mbio? Ukiwauliza kuna nini jamaa, mwambia twenda mbio kutafuta dunia. Dunia kweli utaifikia? Huwezi kuifikia dunia. Kwa nini huwezi kuifikia dunia? Kwa sababu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametueleza kwamba la yamla'u famu ibn Adam illa turab, kinywa cha mwanadamu hakijazwi ila na mchanga wa kaburi, ndio kinajaza kinywa cha mwanadamu. Lakini kwenda mbio hizi zetu tunazokwenda, tutakwenda mbio lakini hatufikii mwisho. Kwa hivyo yataka tujifungulie ukurasa mpya katika maisha yetu na tuangalie kiasi gani sisi tutakuwa na mafungamano makubwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kujifundisha lugha ya Qur'ani. Na kabla hujafikia hapo, unaweza ukatumia zile tafsiri za lugha ya Kiswahili, lakini ujue wewe kuijua lugha ya Qur'ani ina umuhimu wake katika maisha yako. Ikhwata al-iman, hiki kitabu kimeletwa kuwa ni manhaj haya, ni mpangilio wa maisha yetu. Kwa hivyo kinatakikana kiwe hadhir katika maisha yetu yote, saa zote Qur'ani iwe hadhir. Na Qur'ani ikiwa hadhir katika maisha yetu, tutapata utulivu wa kihakika. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zinapata utulivu. Sasa malengo gani makubwa yaliyoko ndani ya kitabu hiki? Hili ni muhimu sana, Muislamu yataka alijue. Malengo makubwa yaliyoko ndani ya kitabu hiki ni tahqiqi wahdaniyati llahi subhanahu wa ta'ala, tauhid. Mitume yote ya Mwenyezi Mungu wameshiriwa katika Qur'ani, wamekuja na risala moja, ani'budu llah ma lakum min ilahin ghairu. Tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna mwingine anayestahiki kufanyiwa ibada isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tahqiqi al-ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala ikipatikana katika maisha ya mwanadamu, akawa mwanadamu amelielewa lengo hili, litamfanya mwanadamu yule kuwa na adala katika maisha yake, adala katika kugawanya, kutekeleza zile haki, Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na haki za wale ambao wako karibu na yeye, wakiwepo katika hao wazazi wako, namna ya kuwafanyia ihsani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja ibada yake amesema na wale ambao ni karibu na wewe uwafanyie ihsani, wakiwa wa kwanza wa kufanyiwa ihsani ni wazazi wako wawili na wale arhami zako. Kisha Qur'ani yatufundisha katika qiyam ambazo ni muhimu, ni ule husnul muamala baina yako wewe na wanadamu wote. Angalia katika hiyo husnul muamala hakuwekwa mtu yoyote kando katika kufanyiwa wema huu. Katika surati al-Baqara Allah subhanahu wa ta'ala atueleza waqulu linnasi husna, yani munaposema na watu, angalia nas, hakusema alladhina amanu wala alladhina aslamu. Allah subhanahu wa ta'ala sema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri, kwamba yule Muislamu ambaye amezingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu na akakifahamu akakitumia katika maisha yake, ni kwamba ataishi na watu wote kwa uzuri. Kisha mu'min haishi kwa ajili ya nafsi yake peke yake, si mtu wa anania. Ndio utaona tasalsuli katika surati al-Baqara, hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kalia baada ya kutajwa kwamba anaamini mambo ya ghaibu na anasimamisha swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuonesha kwamba mu'min atakaaishi kwa ajili ya wenzake, si mtu wa kuishi ubinafsi, uselfish, kwamba umimi. La, mu'min aishi kwa ajili ya wenzake. Imefungamanishwa ibada ya swala na infaqi katika njia za khairi. Jiulize, ni mashrui gani ya khairi yako katika mujtama wewe ambayo na wewe una sahm hata kama ni ndogo. Akhil mu'min, Muislamu si mtu wa anania. Anania ni selfish, mtu wa ubinafsi. Kila anapofanya hisabu zake anafanya hisabu zake yeye kibinafsi, mimi kila kitu. Lakini mu'min anayeishi na Qur'ani anafanya hisabu na aliye jirani yake, aliye karibu na yeye, wale arhami zake, au kuna aulawiyat katika hawa, al-aqrabuna aula bil ma'ruf, wale ambao ni karaba zako ni aula zaidi kuwafanyia ihsani na wema. Lakini hivyo ndivyo anavyotakikana Muislamu aishi. Ili tuweze kufungua ukurasa mpya katika maisha yetu, yataka tuhusishe katika kila siku yetu wakati wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, alladhina yatlunahu haqqa tilawati, wale wenye kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu haki ya kukisoma. Na tuwe na wakati wa kuzingatia hata kama ni aya moja kwa siku yako, wewe unakaa unazingatia yale maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni risala Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuletea wewe mwanadamu, ujipime kiasi gani unatekeleza ile risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha uwe na fungu maalum katika yale zile unazozikusanya katika kufanya masharii ya khairi ya kueneza risala hii ya Mtume Muhammad alotuachia, na kuangalia wale muhtajina, kila mmoja kiasi cha uwezo wake ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Ikhwat al-iman, tukiwa tutaishi hivi na tutajifungulia ukurasa mpya katika maisha yetu ya kuishi na Qur'ani kisawa sawa na kutoigura Qur'ani, basi tutafaulu fi daraini, fi dunya wal akhirah. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafiri dhanb wa qabili at-tawb shadidul iqabi dhit tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ikhtafa athara ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Tukija upande wa hadithi za Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ningependa kukumbushia hadithi yenye kufungamana na siku hii ya Ijumaa. Hadithi iliyoko katika Sahihain, kuhudhuria Muislamu mapema siku ya Ijumaa. Sisi Jumamosi na Jumapili na Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Alhamis tumekwenda mbio katika dunia. Basi kwa nini siku ya Ijumaa tusiweze kupata ajir? Na hii ni katika sunna mahjura, sunna ambayo imegurwa, haitekelezwi. Nafikiri hata na kuzungumza watu wameona hakuna atakayesikia maneno haya. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema mtu anayehudhuria Ijumaa mapema saa ya kwanza ni kama ametoa sadaka ngamia. Atakayehudhuria saa ya pili ni kama ametoa sadaka ng'ombe, na atakayehudhuria saa ya tatu ni kama amechinja kondoo au mbuzi, na atakayehudhuria saa ya nne ni kama ametoa sadaka kuku, na atakayehudhuria saa ya tano ni kama ametoa sadaka yai. Sasa jamaa, nani kati yetu sisi tungesema tu sisi kwamba Ijumaa itakayokuja jamaa, atakayekuja hapa mapema, seme pesa nyingi, sema atakayekuja saa 2 msikitini hapa ana 10,000. Huu msikiti utatosha? Nataka tufanye kimatekelezi haswa. Siku moja tutangaze, jamani, tumetangaza Ijumaa inaokuja atakayekuja saa 2 asubuhi ana 10,000, atakayekuja saa 3 ana 5,000, na hivyo uenze kuzipunguza mpaka kufikie wakati wa Ijumaa. Nafikiri huu msikiti hata ule uwanja hautotosha, hata kutosha huu msikiti. Lakini ilipotajwa ajiri kwamba hii ni ajiri ya akhira, ngamia moja bei yake wajua ni ngapi? Ni zaidi ya 150,000. Sasa wewe unapokuja mapema siku ya Ijumaa saa 2 asubuhi ukawa uko msikitini, ni kama mtu umetoa sadaka ya 150,000. Kisha ukija mbele huku kama umetoa 70,000, ukija mbele hakadha. Kwa nini tusifikirie kuhuisha sunna hii? Kwa nini tusifikirie kuhuisha sunna hii? Huu ndio Uislamu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Siku 6 tumekwenda mbio katika dunia, basi siku moja twashindwa kusacrifice, na sio siku mzima, ni masaa 5 tu, saa 2, 3, 4, 5, 6, tayari Imamu yuko juu ya mimbar. Yaani kwa wiki twashindwa kusacrifice kwa ajili ya Uislamu wetu. Kisha Muislamu huyo huyo kukitokea mtu akadhalilisha Uislamu, tuko tayari sisi kupambana. Umeshindwa kupambana na nafsi yako, kuketi masaa 5 katika msikiti, utapambana na nini? La haula wala quwwata illa billah. Ikhwata al-iman, hii ni katika mafundisho ya Bwana Mtume na hadithi iko katika sahihi ya Imamu Bukhari na Muslim. Jameni, tufikirieni haya masala, na dunia inayotupeleka mbio hatutoweza kuifikia. Namna tutavyokwenda mbio, tutakwenda mbio, mwisho wake tutaondoka na sufuri. Kisha wale watakaokuja huku nyuma hujui watazifanyaje, na bado hisabu inakungojea wewe. Angalia hatari, wewe umewaachia watu wengine, wao wana khiari hata kukutolea sadaka ndogo pengine hawawezi wakakufanyia, lakini hisabu ya kuzikusanya utaulizwa wewe, kwa sababu wewe ndio ulizikusanya. Ulizikusanya vipi? Ulizipata vipi? Hisabu ya kungojea wewe. Wale jamaa watasherehekea wenyewe, lakini wewe hisabu inakungojea. Kwa hivyo tujaribu kujirakibisha insha Allahu taala ani katika masala haya, na tujaribu kukumbushana sote. Jameni, siku ya Ijumaa tuhudhurieni mapema kwa ajili ya kupata ajri adhim ya kutoa sadaka ya ngamia na ng'ombe na mbuzi. Tusiwe ni watu wa kuku na mayai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilhamu ya kurudi katika hadi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi na kurudi katika kitabu chake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amarana bi amri faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin wa man sara ala darbihim wahtada bihudahum ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan fi mashariq al-ardi wa magharibaha ya rabbal alamin. Allahumma aslih lana dhurriyyatina. Allahumma aslih lana dhurriyyatina. Allahumma aslih lana dhurriyyatina. Allahumma ij'alhum hudata muhtadin wa la taj'alhum dallin wa la mudhillin برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.